Orodha ya wachezaji 26 kuelekea Mwanza, akiwemo Prince Dube ambaye alikosekana kwenye michezo kadhaa kwa sababu ya majeraha, lakini ameimarika kidogo, lakini Depu yeye hayupo kwenye safari, bado ni injury. Kwa hiyo tunaamini ongezeko la Prince Dube pale mbele, kama anapata nafasi ya kucheza na akiwa fit, anaweza kuwa na mchango mkubwa, lakini wale ambao walicheza mchezo uliopita wote wapo kwenye safari. Legend Sure Boy yupo kwenye safari, Farid Musa Malik yupo kwenye safari. Kwa tunaamini tuna timu ya kwenda kushindana na Pamba, though hautakuwa mchezo mwepesi. Mimi ukiniuliza leo hii timu gani bora katika madaraja ya kati season hii, sitakutajia Singida, sitakutajia JKT, nitakutajia Pamba Jiji Football Club. Wana timu nzuri sana, wana mwalimu mzuri, wachezaji wako very committed na wana style fulani ya uchezaji ambayo imeclick vizuri na aina ya wachezaji ambao wako nao. Kwa hiyo ni mechi nzuri, watu waifuatilie. Sisi tunakwenda kupambana tupate matokeo mazuri inshallah.
Rekodi yao pale kwenye uwanja wa nyumbani Pamba wamefanya vizuri sana msimu huu, lakini pia mechi yao ya mwisho wameipata sare dhidi ya Mashujaa FC. Pengine kwa hili bila shaka kuna picha ambayo inatoka kwenu.
Mimi nimeangalia mechi zote za Pamba msimu huu, zote nimezitazama. Wana timu nzuri sana. Hata hiyo mechi ya mwisho Mashujaa pale, walikuwa nyumbani Mashujaa Kigoma, lakini Pamba dominate ile mchezo. Mechi dhidi ya Simba Pamba walicheza vizuri na walikuwa wako likely kufunga kwenye ile mechi na kushinda. Mechi dhidi ya Azam walicheza vizuri Pamba. Kwa hiyo ni timu fulani ambayo Mwalimu Francis Baraza amefanya kazi kubwa kwenye kuiandaa na inaleta ushindani. Kwa hiyo unapokwenda kucheza na Pamba CCM Kirumba, lazima uende kwa akili kubwa na tahadhari kubwa upate matokeo mazuri dhidi yao.
Kwa kutambua tahadhari hiyo, nini ambacho pengine mmekipanga kama viongozi na wachezaji kuhakikisha kwamba mnapata ushindi kwenye huu mchezo?
Sisi tumechukua tahadhari zote kwa maana za maandalizi, wachezaji wafikie sehemu nzuri, benchi la ufundi linajua mipango yake, technical bench ni maana ya makocha wetu wote wanafahamu nini cha kufanya na wachezaji pia wanafahamu nini cha kufanya. Kitu pekee ambacho kitatofautisha sisi na Pamba ni mashabiki wetu. Tuna mtaji wa mashabiki kuliko Pamba. Kwa naamini kama kutakuwa na mapokezi mazuri, CCM Kirumba ikaitika vizuri, patakuwa na motivation kubwa ya players wetu kupambana kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo tusubiri mchezo mzuri inshallah.
Mwanza mashabiki wa Yanga wapo wengi kama ulivyozungumza. Una ujumbe gani sasa baada ya safari ya
Yaani sasa hivi ligi ndio imechangamka. Ukiangalia tulikuwa katikati hapa tunacheza, tunapata faida ya pointi 4, pointi 5 juu, alafu tunaangusha tena point, tunabakia mpaka pointi 1. Mungu ametujalia sasa hivi difference imerudi pointi 3. Hatutakiwi kuteleza tena, hatutakiwi kuangusha tena alama. Though ligi ni ngumu, lakini we need to fight. Na sisi kama Yanga tulishakubaliana kwamba mzunguko wa pili utakaporudi, sisi tusio watu wa kulalamika. Sisi ni timu kubwa, tumeshazungumza ambayo alikuwa changamoto kwa msimu toka umeanza, yale ambayo watu waliyaelewa waliyaelewa, yale ambayo watu walibeza tukasema tunyamazeni, tufanyeni kazi. Na mnaona wenyewe baada ya kunyamaza kuanza kufanya kazi, vilio vimehama sasa mtaa. Na hivi vilio bado. Yaani mimi mipango ambayo nimeiona kwa Yanga, vilio hivi natakuwa vitakwenda. Nawaambia leo tunaongea, hivi vilio ni mwanzo tu. Vitakwenda hivi. Leo sio wameongea wazee, bado watakuja mabibi. Nimesikiliza, watakuja mabibi, watakuja kila namna kuja kuzungumza. Na itafika siku watalia kwa kwikwi. Ndio kwikwi. Hiyo ndio kilele cha mwisho sasa. Yanga wanatuonea. Yanga hicho ndio kitafika na kitafuta hiko. Sasa hivi wanaongea mtu anakunja nne. Sijui mtajua wenyewe, lakini hivi vilio ambavyo sisi tulikuwa tunapiga kelele wakatuambia chezeni mpira, acheni malalamiko. Sasa sisi tumebonyeza gia kubwa. Watalia na kwikwi nawaambia. Yanga anatuua, watasema subirini.
Ulizungumzia swala la jasusi.
Wamenitafuta wenyewe DM. Wanasema kuna shida, yes. Sijui nani DM mpata message. Bana, jasusi amekaa kimya sana, hatujui nini kinaendelea na nini, kwa hiyo mtumie message mwambie jasusi watu wanakuhitaji urudi. Kwa hiyo akinijibu nitawaambia nini kinaendelea. Kuna wachezaji pale inaonekana, yes. Kuna wachezaji inaonekana sasa hivi wanafanya kazi na watu tofauti tofauti. Watu wanataka kujua kama muuza jezi ana mchezaji wake, tajiri ana mchezaji wake, mwenyekiti ana mchezaji wake. Kwa hiyo timu ni ngumu kuipanga. Kwa hiyo jasusi atakuja kunieleza kwa kina ukweli wa hilo jambo. Ni swala la muda tu. Lakini kwa sasa hivi acha kwa tukapambane na Pamba inshallah.
Birthday yako iliendaje jana?
Ilienda vizuri sana, namshukuru Mwenyezi Mungu. Japo Ibenge pamoja na yote mazuri aliyofanya, sijaelewa kwa nini alimtoa Idinado. Yaani mpaka sasa hivi alipata injury. Ah, basi sawa.
Semaje, mambo vipi?
Fresh kabisa bana.
Uzuri kabisa.
Ah, niko sawa sawa.
Uso wangu mbona kama umechoka hivi?
Sijaridhishwa na sijapenda aina ya matokeo ambayo tumeyapata. Kwa hiyo nikitazama timu yetu tulivyocheza, tulistahili kupata ushindi. Sare ya bila bila, pamoja na mchezo mzuri tuliouonesha na upinzani mkubwa tulioupata kwa Azam FC, lakini sisi Simba tuna kila sababu ya kujilaumu kwa sare hii.
Sawa. Ukiangalia namna ambavyo mechi ilikuwa, tulitengeneza nafasi kadhaa za kufunga, tulishindwa kuzitumia nafasi hizo, lakini pia kuna matukio ambayo yametokea uwanjani hii leo, pengine kama unaweza ukayazungumzia, yalistahili kuwa na uamuzi zaidi au kutokuwa na uamuzi zaidi, na mchezo mzima jinsi ambavyo umekuwa hii leo.
Kiujumla tumeona mchezo mzuri sana. Mechi halisi ya ligi kuu ya NBC, maana halisi ya Mzizima Dabi. Tumeshuhudia ushindani wa hali ya juu, tumeshuhudia mpira ukichezwa na mpira ukipigwa, tumeshuhudia wanaume wakimenyana kweli kweli, tumeshuhudia wachezaji wakivuja jasho la kweli, tumeshuhudia moja kati ya mechi yenye hadhi kweli kweli ya ligi kuu ya NBC. Lakini pamoja na yote, Azam FC walikuwa kwenye ubora wao, lakini sisi tulikuwa kwenye ubora zaidi. Kama tungeweza kunufaika na kila nafasi ambayo tumeitengeneza, tulikuwa tuna uwezo wa kupata matokeo mazuri hii leo. Tungekuwa na uwezo wa kupata ushindi na ukiangalia mechi kipindi cha kwanza tu, dakika ya 4 tu tulikuwa tunapata goli la kuongoza. Ubora wa mlinda mlango wa Azam FC ukapelekea mfungaji wetu Selemani Mwalimu kukosa ile nafasi na kuwaacha wakiwa salama ya bila bila. Lakini tukaendelea kushambulia, kucheza vizuri na kukosa nafasi nyingi ambazo tulizitengeneza. Yote kwa yote hakuna wa kumlaumu. Ni matokeo fair, lakini ni matokeo ambayo sisi Simba yanatuumiza kwa sababu tunaamini kabisa tulistahili kushinda. Lakini kama haki vile vile ingetendeka, kila tukio likatafsiriwa kwa mujibu wa kanuni na sheria yake, basi Simba tulikuwa tunaibuka na ushindi hii leo kupitia matukio yale ambayo yangetafsiriwa vizuri. Yote kwa yote tunaipokea sare hii. Ligi ni mbio ndefu, bado tunao nafasi ya kufanya vizuri. Ukipata sare mbele ya Azam FC unashukuru umemalizana naye, kwa maana kwamba ni moja kati ya timu ambayo inaweza ikakuharibia shughuli muda wowote. Kwa hiyo ukimalizana naye na ukabakisha mechi takriban 13 mbele, maana yake una nafasi kubwa ya kujipanga hapo na kufanya vizuri. Tumemalizana na Azam FC mwaka huu, yeye amekuwa bora zaidi, amechukua alama 4 kwetu, sisi tumechukua alama 1. Aluta continua.
Sawa. Kwa matokeo haya kwenye mbio za safari ya malengo yetu, unaona bado tupo kwenye track kuelekea kwenye kile tunachokihitaji?